Hali ya kushangaza walimwengu, katika hali ya kushangaza ndugu wa Tanzania. Yes, mke wake Alikiba binti Amina tumeona ameposti jambo linaloshangaza sana wanamizengo.
Moja kati ya jambo ambalo watu wengi sana inawezekana hamkulitegemea, lakini yeye kaamua kulifanya kwa muda huu hapa. Ni jambo moja kubwa sana. Mrs. Alikiba, Mama Amina ameposti posti zake, ameposti moja kati ya picha ambazo zimetoka kwenye wimbo wa Dodo.
Yeah, Bwana Samba, kama ni masaa matatu iliyopita. Kumbuka kwamba Amina mke wake Alikiba ni kati ya wanawake ambao hawapendi sana kwenye trend kwenye mtandao, na nilikuwa nikipitia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba siku zote binti Amina huwaga hapendi kuingia kwenye mtandao.
Yeah.
Sasa umeanzaje kuanza kuposti vitu kama hivyo?
Wamemchokonoa. Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza sana ni kuona mwanaume wako amekaa na mwanaume mwingine alafu shikana shikana nyingi mwanamke kidogo huwa inatokea.
Mwanaume amekaa na mwanaume mwingine? Ah, okay. Yeah.
Unajua kitendo cha kukaa na mwanamke alafu unashikana shikana nini alafu umeacha mke wako nyumbani. Kuishi na mwanaume msanii inahitaji moyo sana sana.
Sasa wanamizengo wanasema kwamba hivi wakati anaolewa hakujua kwamba mume wake ni mwanamuziki. Unajua kazi ya muziki ni ile action.
Nafikiri bora angeshikana na mwanamke lakini sio kushikana na Hamisa.
Yeah.
Yaani umeona tofauti hiyo hapo?
Kwa hiyo Hamisa
Bora angeshikana na mwanamke mwingine yoyote lakini sio kushikana na Hamisa.
Ya, ndugu Samba, hiyo naweza nikakubali. Kumbuka kwamba Hamisa ni kati ya wanawake ambao wanasemekana kwamba ni vicheche sana.
Na ni cute baby.
Ikumbuke kwamba Hamisa alishawahi kutoka na Majizo, lakini akazaa mtoto mmoja wa kike, lakini bwana Chibu alipogonga tu naye Hamisa akafanya mambo yake, akamkaribisha.
Lakini pia wakazaa mpaka mtoto. Akamkaribisha.
Kwa hiyo ni kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine ni hatarishi, lakini Mama Amina ameposti ya kwanza akasema anaumia sana, akasema ni mziki gani huu?
Bana. Mziki gani ndo huo unauona hapo?
Akawa anaonyesha zile picha ambazo bwana King Kiba anatomasa. Sasa baadaye akasema nenda ukauangalie huo mziki unaitwa Dodo.
Ila amesema kwamba anamsubiri Bwana King Kiba akirudi Mombasa ampe majibu ya kilichokuwa kinaendelea.
Posti ya pili akasema kwamba wewe fanya mziki huo afu ukirudi Mombasa utanieleza vizuri kwamba
Anaogopa asije akamtokea Bwana Tembo.
ya tebo. Yeah.
Bwana Tembo na bibia Nicole.
Nicole alikuja kufumania.
Hivyo vitu vinaweza nani Sala alifumania ni Sala bana, watoto kwa mbarani kidogo.
Nicole nani yule Sara alikuja kufumania Sara. Nicole, what are you doing?
Ulichokuwa nakitazama hapa ni Bongo Connect, mimi naitwa Samba, nilikuwa na AD Plus.